Kuna ujumbe ama kitu ambao nitafundisha miezi hii ambayo imebaki, na si kama mafundisho, ni kitu ambapo is a prophetic message ambao ninaamini itabadilisha maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikaa na mtu ameboeka, uhame. Si lazima huyo mmekaa na yeye, si lazima kuwe jirani yako hapo. Ukikaa na mtu hasemi amen, hakuna kitu anashughulika, ujue mtu kama huyo ndiye anafanya hata wewe uboeke. Na kuna wengine wanafanyanga meno hivi, yaani pastor anahubiri mpaka anasweti mpaka yeye. Mimi jaribu kunikasia leo, utaanguka hapa watu.
Amen. Amen.
Tutakufanya deliverance baadaye by fire.
Yes. Yes.
Yote unapata mtu hata neno limeingia vizuri, lakini bado yeye ameshikanisha meno ati ni kufunga.
Yes. Yes. Amen.
Tutaingia na kifoi, tutafungua na Bwana Yesu asifiwe. In the name of Jesus. Hallelujah. Nataka niongee something ambapo inafaa what happens, kile ambacho kinaweza kikafanyika mtu afungike, na kile kinafanyanga mambo ya mtu ifungike. Unapata kwamba hakuna mahali unajaribu kusonga, unajaribu kurudi nyuma, unashindwa, ai, kunaenda namna gani? Mambo yangu inakaa namna gani? Nitafanya nini? Praise the name of the Lord. Unapata vitu ambavyo inafaa wewe haufai ung'ang'ane, haufai usumbuke, bado unasumbuka. Na nilikuwa ninahubiri mahali wiki hii, nilikuwa naambia watu the Bible says that vitu vyote ambavyo ni zuri ni zetu. That is what the Bible says. Anything that is good belong to us, all of us, as long as you are in this God's kingdom. So wakati unakuwa na kitu ambapo ama unakuwa na hali ambapo si nzuri, that means that is not the will of God in your life. Na hiyo ni kumaanisha kwamba kuna mahali kulifungika mahali, ama kuna hali ambapo haiendi vizuri kwa maisha yako. Na ninapofanya hii mahubiri, yaweza kuwa sitakuita ni kuombea binafsi, lakini nitaomba kila mmoja afungue mlango ama malango ya kwake katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Amen. Milango huwa inafungika namna gani? Milango huwa yaweza ikafungika kupitia majina. Praise the name of the Lord. Jina linaweza fanya kitu mambo yako iende tu vibaya. Kitu ya pili ambayo inaweza fanya mambo yako ifungike ni yale majina watu walikuita wakati ulikuwa unalelewa, wakati wazazi walikuwa wanakulea, yale majina walikuwa wanakupa. Kuna mtu hapa aliitwa mrogi, hata wale hata aliokoka alikombolewa, anasikiaga kama ataroga mtu. Ni kwa sababu kuna jina alipewa akaitwa. Unapata mtu aliitwa jina malaya, yani yeye hajui hiyo jina, lakini hiyo jina huwa linasumbua mtu. Haya majina inafaa kuyafua according to the second Chronicles 4 and verse 9, ya kwamba Jabez akaomba Mungu akamwambia, hili jina langu niliitwa kwa sababu ya uchungu, na ninakuomba Mungu wa mbinguni unibadilishie hili jina, na pia ukubali, maana hilo jina ilikuwa inamaanisha uchungu. Na ule uchungu ambao Yabezi aliyoweza kuelewa, akasema mimi sifai kuwa na hii shida, hata kama mamangu is a witness na alinipea hii jina kwa ajili ya shida na uchungu aliopitia, mimi sitakubali. Akakataa. Na alipokataa, alienda akamuomba Mungu, akakata ile minyororo ya ile jina, na akaomba Mungu mipaka yake iongezewe. Mahali mipaka ilikuwa imewekwa, mahali tenti yake ilikuwa imewekwa, akaomba Mungu akamwambia, uniongezee mipaka, unibariki na unipe kibali. Na baada ya hiyo, Jabez Mungu akasikia maombi yake, akamuondolea lile jina na uwezo wa hiyo jina ikaondoka. Kisha Mungu akamuondolea ule uchungu. Biblia inasema Yabezi, Mungu akasikia maombi yake, Akambariki. Mimi naitwa Muchoki. Jina hili ndio nilikubali kabisa, nilifanya kulitolea dhabihu, kwa maana hili jina kuna vile ambavyo it means traditionally. That is not my real name. Inamaanisha kwamba kuna mtoto alikuwa amezaliwa, akazaliwa kisha akafa. Sio kwa kuzaliwa zaliwa, baada ya juhudi za mama na babangu kukapatikana katoto kengine, na kwa sababu kulikuwa na mwingine aliyekufa, na lazima baba angeweza kuita mtoto wa baba yake, nikaweza kuitwa mimi. So ile jina nilipewa nikaitwa Muchoki. Muchoki means umerudishwa, haukukuwako lakini umerudishwa. Yaani Mungu amepeana kanafasi, umerudi. Unaelewa nguvu ya majina? Do you understand? Kuna wengine unaitwa Nyambura, ni mtu alizaliwa kukinyesha. Mwingine anaitwa Wajera, alizaliwa kwa jia mama. Yaani hii majina huwa inasumbua na majina inakuanga na nguvu. Na kwa wale ambao mnapuuza hii mahubiri na hii mambo na hufundisha, unahatarisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mimi sijajua kile ambacho ama sijakuwa vile nilivyo siku ya leo, nilikuwa nimeokoka, nimejazwa na Roho, lakini bado nilikuwa na ukawaida wa kutoelewa vitu. Na mimi nilikuwa kichwa ngumu. Na kuna mahali nimesoma neno leo nikasikia kuna siku Mungu atakuja kuduru na wale watu vichwa ngumu. Nimesoma hivyo kwa Bible. Na Mungu akasema, na nitakuja nikiwakaribia, nikae bali kidogo niwaangalie, ili kwamba nijue venye nitawabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. So Mungu akaenda akinibadilisha. Kwa nini nasema hivyo? Si nimewambia mimi hili jina nilikuwa naitwa Babu. So hii jina Babu, kuna venye alikuwa. Babu alikuwa mtu wa vita. Mtu wa vita. Na alikuwa wale watu wanaenda kupigana vita, wanachota mali kwa nguvu. Na hakuna kikundi ya babu ilienda kuchota ng'ombe ama mbuzi wakakwama ama wakafikiwa. Maana yule babu alikuwa mtu wa. Sasa wewe uniambie, na mimi nimeitwa huyo. Nisipoelewa the meaning na nisipoelewa hii, kuhudumu naweza hudumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utajipata uko na ule utu wa kawaida, unafanya vitu kikawaida kwa sababu ya mambo ambayo huwa yasumbua ya kizamani. Jina liko na nguvu. Guza, muulize jirani, wewe unaitwa nini jina ya Gikuyu? Jina ya mama. Wachana ili ya Kisungu. Anasema yeye ni Mugathigia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majina huwa ina nguvu yake. So wale watu ambao mko na majina fane fane hauelewi hiyo jina inamaanisha nini. Tutapanga ibada ya kuvuja nguvu za majina mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mtaona hiyo haifai, Mungu tu atawasaidia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mambo ambayo unapata mtu milango yake ilifungika huwa anang'ang'ana. Hebu nikuulize, wakati tulikuwa tunalelewa tukikua, mimi maombi yangu moja ilikuwa, maombi yangu ilikuwa aje? Mimi vyenye mama na baba wameteseka wakilea, wakitulea, mimi maombi yangu ilikuwa, Mungu naomba unisaidie tu mimi nisikai kulemewa kupea watoto wangu chakula ama kuwasomesha. Hiyo ndio ilikuwa, hata sikuomba vitu mingi. Haleluya. Mungu unisaidie tu nisikawahi kuteseka kwa sababu ya mambo ambayo mimi mama na baba waliyapitia na mashida walioyapitia, na mimi nipite hapo. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutageuza mawe, na si mawe tu, mpaka ile mawe mazito majitu ile makubwa tutaipiringiza in the name of Jesus, na tutaitoa katika maombi, kwa sababu lazima mtu mmoja atapita.
Lazima mtu mmoja mahali ambao amefungiwa ataondoka in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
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 Kama vile tulisoma pale katika kitabu cha Mhubiri, Galatians, na tukasoma mahali pale, si mahali tumesoma kwamba si watu wenye mbio huwa wana shida.
Yes.
Is that Bible what records?
Amen.
Eh?
Amen.
Si wenye mbio huwa wana shida, na si wale werefu huwa wana faulu, wale wasomi. Lakini Mungu huwa nafasi anapeana nyakati kwa kila mtu. So this is my question. Kama Mungu anapeana nafasi kwa kila mtu, si inamaanisha hata kama haukusoma Mungu akubariki? Ama si ni kwa kila mtu Mungu anapeana nafasi. Sasa hapo wewe umewekewa traffic, hapo kumewekwa jam, hapo kumewekwa mahali ambapo hauwezi ukapita. Leo utapita in the name of Jesus. Hallelujah. Ili kwamba Mungu akuwezeshe uende katika kiwango na mahali pengine katika ulimwengu wa kiroho.
Yes. Amen. Amen.
Umewahi kusikia umejikosea kwa kiwango?
Yes.
Umewahi kujikosea? Mimi nimewahi siku moja kujikosea. Nasikia kabisa na nimejikosea. Nashindwa nitajianza kofi ya pande hii, nimalize ya hii, alafu katika ile makosa nikasema acha tu nijisamehe mimi. Hallelujah. Amen. Kwa sababu hali ambayo unaiona ama unaipitia, unaomba Mungu, ai Mungu ninaomba unionekanie. Wewe imagine nyumbani nilikuwa nalala nyumba ambayo ni ya nyasi, inanyesha kama nje, na Nairobi nimekuja nafanya kibarua, kazi zimekosekana, ninalala kwa karabati. Ninaomba Mungu anisaidie nipate kanisa yenye haifungagwi ili nilale huko. Na mimi nashukuru ile makanisa haifungagwi 24/7. Watu wengi huwa katika hizo kanisa, ni mtu mwingine hata hana mahali pa kwenda, utamuona na Bible amekuja jioni, yeye anaomba tu apate mahali kuna security. Maombi na mapepo atadiru nayo usiku, kwa sababu hana uwezo wa kudiru na mapepo, hana haja na kudiru na nguvu za giza na kudiru na mikora ambayo inaua watu. Yeye anaona kwanza ahakikishe ako mahali safe ndio aweze kudiru na hizo vitu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuja unaingia Nairobi, unashinda hii maisha itakuwa namna gani? Unapata kijana, mimi plan yangu, plan. Mimi sikuwa wale vijana huwa wanaoa na miaka mingi. Mimi nilikuwa nataka kuoa na 22. That was my plan. Na ile kanisa tulikuwa ilikuwa na vijana wengi na wasichana wengi sana. Hallelujah. Amen. Na wengine nilikuwa naona wako na dhate. So nilikuwa nauliza, na hawa ni kukatia ina washida ama kuuliza dada, mimi naweza kuoa uchukue mke, uwe mke wangu? Mpaka nikaenda kuuliza brother mwingine, kwani kuuliza mtu nitakuoa kuna idagaje? Ndio anielezee akioa mtu anauliza gani anaanziaga wapi? Ndio nijue kama ni mistari hawana ama wewe unaweza ona ni nini. Sababu unaona mtu ako na 30, 32, 35 na mko kwa youth, mnaiba, mnasifu Bwana. Kitabu hata hana mjumbe eti anagoja ataoa huyu. Azae mtoto aende shule na miaka 5, alioa na 33, ako na 30 what? 38. Mtoto kitabu amalize 8, ongeza miaka 8 kwa 38. 46. Na tuseme sahihi ameongeza tutatu. Yule sasa akienda form 4, tusitumie ile syllabus ya kitabu. Mwalimu najua ananiangalia pale. Aende 44, si atakuwa 50. Akienda university, watoto wanauliza watoto wale wengine, kwani babu yako anakuja kukuona? Babu yako amekuja kukuona kwa shule. Na si babu, mpaka mtoto anashindwa kusema, huyu ni baba. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya mambo yote huwa inatokea kwa sababu nilipofuatilia ninapata kule mbele kuna mtu alifungiwa, kuna mahali mtu aliweka jam. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu zingine ndio unasikiaga hata magonjwa mengine Unasikia daktari anasema muende mchunguze mambo nyumbani, muone ni wapi kuna hitilafu, shida. Kwa sababu kuna mambo ingine mtu huwa anapitia ikisirani ambao ni ya nimegusa mahali iko. Hii injili nahubiri leo, hata mjaribu kuikaushia namna gani, itakuja kwenu. Na itakuwa naileta by na fire hivi, inachoma mpaka itawachoma mifupa yenu. Na chochote ambacho kimewahi kukufungia kitafunguka mbele yako in Jesus name.
Amen.
Sitakubali uishi unafungiwa. Sitakubali uishi ambao unateseka. Sitakubali uishi wewe ni mwaminifu, wewe unatoa fungu lako la 10, unaaminika, unatembelea yatima, unawasaidia wajane, alafu kisha hapa kuna jam bado imefunga, umefungiliwa. Kuna kitu ambapo wewe unajaribu kifanyike hakifanyiki. Na Bible imesema sio watu wenye juhudi. Kama Elia hakuwa anafanya kazi, na kila siku yule kunguru alikuwa anamletea nyama na maji wakati wengine wanakufa. Kama sisi ni wana wa Mungu, kama sisi ambao tumechaguliwa na tumeokoka ni wana wa Mungu, kuna vitu ambavyo tutafungua leo, tuseme tunaondoka na tunafungua, tuingie mahali ambapo tunastahili kuwa, tuishi vile tunastahili kuishi, tuvae vile tunastahili kuvaa, si kuvaa yenye imeonekana, si kukula chakula yenye pesa inasema, ni kukula yenye unataka kwa wakati wowote. Toba mtu wa media karibia kamera, sababu nitakaa msumbufu. Unajua kuna wakati inafikanga unataka kula kitu fulani na huwezi. Unataka kukula nyama lakini mfuko inasema 50. 50. Unataka kula hiki lakini unasikia mfuko inakuambia 50, kitu ya 50 chakula. Praise the name of the Lord. Na wacheni wapatie siri. Wale watu ambao wako na pesa, mtu akiwa na pesa asikiagi njaa. Unajua njaa inasumbuaga mtu kwa nini? Njaa inasumbuaga mtu kwa sababu huna pesa. Unasikiaga saa 7 njaa inaanza kukuumiza saa 3. Unajua kwa nini? Unajua na sasa saa 7 tutakula nini? So unaona hiyo mawazo imeanza kutayarisha njaa mpaka sasa mwili inaanza kuleta njaa haraka. Kifika sasa unasikia kama utafaint. Na wale watu ambao wanasikiaga njaa mapema tunawaitaka watu wa kikonyoo, watu wa kitofu. Unajua kuna mtu hawezi kaa kama hajakula. Kuna mtu, mimi tuko na mmoja katika familia yetu, hata anaweza kuomba chakula akisikia njaa. Kuna siku alituchekeza, aliingia kwa mtu. Akaambia mama, mimi nakufa njaa. Na ulipewa chakula. Huyo mama alikuwa na akanipea. Kuna watu kama hawa hawezi sikia njaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuingie katika neno la Bwana. Tukiwakaribisha watu wote wa online na YouTube, Facebook, God bless you so much. The Bible says in the book of Isaiah 45, Isaiah 45 verse 1 to verse 5. Isaiah 45 verse 1 and verse 5, na tutabarikiwa in Jesus name. Biblia inasema ya kwamba haya ndiyo Bwana amwabiayo Koreshi. Amwabiayo Koreshi, Masihi wake ambaye nimemshika mkono wake wa kulia, ili kutiisha mataifa mbele, kutiisha mataifa mbele yake. Sikiza hapa, nami nitalegeza nguvu za wafalme ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa. So katika zile kamba zilizokuwa zimefunga huyu mtu wa Bwana, Mungu akasema hawa wafalme Mungu atawalegeza, atawagusa, watalegeza hiyo minyororo, atachukua hiyo makufuri, atachukua hizo makii, ili kwamba afungue malango ambayo ilikuwa ya mtumishi wake. Biblia inasema namna gani tukiendelea? Haleluya. Biblia inasema pale mstari wa pili, nitakwenda mbele yako. Ni Bwana anasema, anamwambia Koreshi, Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paluza. Nitafuja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. As we continue, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu, nitakuimarisha ijapokuwa hukunijua. Praise the name of the Lord. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu. Mimi hapana Mungu, nitakuimarisha ijapokuwa hukunijua. Isaiah 60 verse 1. Wacha nisome yote nimalizane na kusoma. Isaiah 60 and verse 1. Biblia inasema ya kwamba ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tusome pamoja. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Hebu tuende mstari wa pili. Mstari wa pili katika hiyo. Maana tazama, listen for this, giza itaifunika dunia na giza kuu litazifunika makabila ya watu. Sikiza hapa, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utakaoonekana juu yako. Hebu turudie hapo. Maana tazama, giza litawafunika dunia na giza kuu itazifunika makabila ya watu, bali Bwana atakuzuia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mstari wa tatu tu tukimalizana na hapo, inasema na mataifa wataijia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa mapambazuko yako. Isaiah 22:22. Book of Isaiah 22 verse 22. Allow me please tusome, nimalizane na kusoma ndio at least. Biblia inasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Praise the name of the Lord. Tutoke in the book of Isaiah, twende Revelation 3 verse 8. Revelation 3 and verse 8. Biblia inasema kwamba in the book of Revelation 3 and verse 8, the Bible says, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, in the book of Apostle 16 tusome 22. Tuanze tusome tu Act of Apostle 16. Tunaweza soma 25, 26 kiwezekana.
Ehe. Twende verse 25, tusome 25 and 26. Lakini ilipokuwa karibu usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Mstari wa 26 inasema, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata msingi wa gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Vifungo vya wote ambao walikuwa mahali pale ikalegezwa. Hizo pingu ambao zilikuwa zimewakamata sana, zilikuwa zimewafunga sana, zikalegea katika mikono yao kule ambapo walikuwa wamefungwa. Biblia Bwana Isaya imesema kwamba Mungu ataweka malango ya kwako wazi, na akishaweka kwa uwazi, Biblia imesema kwamba atakufungulia milango kisha akupe funguo ziwe kwa mabega yako. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba hakuna kitu kingine ambao adui ataweza kukitumia malango yako ikaweze kufungika. Kwa sababu gani? Number one, wewe ndio uko na funguo na wewe ndio umeziweka na wewe ndio unajua mahali umeweka funguo za kufungua malango ya kwako. Praise the name of the Lord. Neno la Bwana linasema in the book of Matthew ya kwamba nimekupa funguo za kifo hata mauti. Biblia inasema kwamba kile utakachofungua hapa mbinguni kitafunguliwa, na kile ambacho utakifungua hapa pia mbinguni kitaweza kufunguliwa. So katika mahali ambapo unaenda na katika safari yako according to the Bible in the book of Isaiah 45, Biblia imesema ya kwamba kuna utajiri na kuna baraka ambao huwa katika giza, lakini kwa macho ya watu ama ya mwanadamu hawezi akaona, bali Mungu akiwa kuangazia katika nuru yake, aleta mwangaza ambao utokao kwake, ata make sure ya kwamba hata kile ambacho umekosa kwa muda mrefu umekiona hata kukiwa na giza. Kuna watu ambao huwa wanabarikiwa si kwa sababu wanaamka mapema, si kwa sababu wao wanafanya kazi mzito, si kwa sababu walikuwa wanabeba maturufari.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ingekuwa ni kazi mzito, wana wa Israeli Misri wangekuwa matajiri sana, maana walikuwa wanafanya kazi mzito.
Yeah. Yes. Amen. Mm-hmm.
Walikuwa wakitoka kwa kulima wanaingia kwa kuumba maturufari, wakitoka kwa maturufari wanaenda kupanga mizigo katika hazina ambayo ya mahindi na maharagwe ili wasiweke vizuri.
Mm. Yes. Mm-hmm. Yes. Amen.
Lakini mahali ambapo na kazi ambayo walikuwa wanafanya, kuna utajiri wao na kuna vitu vyao Mungu alikuwa vimefichwa.
Mm-hmm.
Lakini Bwana akamwambia Musa ya kwamba uende waambie wana wa Israeli, na akamwambia kwamba yule mfalme ya kwamba nafasi na wakati wa watu hawa kuwa mahali hapa umefika mwisho.
Yes. Mm-hmm.
Jina la Bwana wetu lipewe sifa.
Amen.
Mungu akawaambia kwamba sasa nataka uende ukawaotoe wana wangu, uwapeleke mahali ambapo nitaweza kuonyesha.
Yes.
Huyu ni Mungu alikuwa anaongea mambo haya. Ni Mungu ambaye alikuwa anasema mambo haya ya kwamba kuna mahali anawapeleka, na akamwambia mtumishi wake ya kwamba kuna mahali atawaonyesha ambapo kuna nchi ambayo iko na asali, ambayo iko na maziwa, na ataweza kuwapeleka hapo.
Yes. Yes.
Wacha nikueleze mpendwa, ambao unanitazama, ambao tuko na wewe mahali hapa, hakuna mahali unaweza enda, hakuna kiwango unaweza fika kama Mungu hajakumulikia.
Yes. Amen.
Hakuna ile kazi unaweza pata kama Mungu hajasema hapo ndipo utabarikiwa. Na Mungu akisema utabarikiwa, kama utabarikiwa na kuuza matunda vile ambavyo vilikosekana na watu ambao waliuza matunda, wewe ambao kwa utajiri ambao Mungu ameficha mahali pale, ataufunua kwa ajili yako, ataupeana kwa ajili yako, kwa maana sio kwa ajili ya nguvu, kwa maana sio kwa ajili ya uweza, kwa maana sio kwa ajili ya uwezo wako, lakini kwa ajili ya Yehova, kwa ajili ya Mungu aliye hai, mambo inaweza ikatendeka.
Yes. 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 Mm-hmm. Amen. Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wamefanya biashara duni, biashara ambayo haiheshimiki.
Yes.
Mtu ambaye ni mchuuzi anauza uji, lakini mahali pale Mungu amefunua utajiri na amempatia mahali pale, amemfungulia malango.
Yes. Yes.
Wapendwa, ni lazima ukaelewe ya kwamba lazima milango ya kwako ikafunguke katika jina la Yesu.
Yes.
Haitafunguka na huo upole, haitafunguka na huo udhaifu ambao uko nayo ya maombi.
Mm. Yes. Yes.
Tunaposema tuje hapa kuomba, wewe hauwezi ukaomba. Tunaposema tufike mapema, tuwe na wakati wa kujikonekti, tuwe na wakati wa kuomba.
Yes.
Wewe bado unasikia mdhaifu, wewe bado unasikia hauwezi. Katika vita ambavyo tunapigana, wapendwa, hatupigani vita vya damu na hatupigani vita vya nyama, bali tunapigana vita vya Roho Mtakatifu.
Yes. Yes. Amen. Oh yes.
Vita vyetu hatukujigumi, vita vyetu hatupigi watu mateke, vita vyetu sio ya kupiga watu karata, vita vyetu ni ya kupigana na falme zote ambazo huwa zinatuzuilia, zinazuilia familia yako.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes.
Lakini nakuja leo kwa jina la Yesu, kama vile zilivyozuilia babu yangu na zikazuilia baba, niambie me am a chosen generation.
Oh yes. Yeah. Oh yes.
I am anointed by the power.
Amen.
I have the Holy Spirit of God.
Yes.
Hata kama hakuna mambo mengi, hata kama sikuenda sana, sitakuwa na hivyo na ile maisha babu alikaa nayo.
Yes. Yeah. Uh-uh. Oh yes.
Sitakuwa na makasiriko kama ile babu yangu alikuwa nayo.
Mm. Yes.
Kile ambao baba hakupata,
Hallelujah.
kile ambao baba yangu hakukipata, kile ambacho hawakukiona, kile ambacho hawakukaribia, nitakileta kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Uh-huh. Oh yes.
Sitaleta tu kwa familia yangu, sitaleta tu kwa mke wangu, sitaleta tu kwa familia na watoto, nitaleta hata kwa jamii yote, nimelete kwa kanisa.
Mm. Yes. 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 Yes.
Ufalme ambao hauwezi pingwa na jambo lolote, ufalme ambao uko na uwezo wa kila jambo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kuna utajiri mwingine huwa unapita baharini. Isaya 45 mahali tumesoma. Kuna utajiri mwingine huwa unapita baharini, na pia hata huo kuna watu wamefichwa.
Giza
Kwa maana nini? Milango
imefungwa.
utatokea wapi ukaumererako? Hebu uliza jirani, utatokea wapi kama haujui hii?
Mm.
Biblia inasema faith come by hearing, and hearing what?
The word of God.
Hearing what?
The word of God.
If you don't read the word of God, if you don't have time to read the word of God, if you don't have the time to pray, how will you be connected by what God is planning for you?
Yes.
Itafika wakati aje uunganishwe na kile ambacho Mungu anataka kukupatia. Na hii mambo acha nikuambie, unaposukumana mbele huwa unasukumwa nyuma. Unapojisukuma mbele kuna nguvu inajaribu kusukuma nyuma. Ni wewe ujivalishe viatu za vita, useme mimi malango ya kwetu nitafungua mpaka nifungue watakaozaliwa. Shandalabu. Yaani kama tuliwahi kulala njaa, there is no generation ingine itawahi kuomba mkate eti kwamba wamekosa juu ya shida.
Amen.
Hebu turudi katika hiyo maandiko Isaya 45. Isaya 45, tuende hapo mstari wa 1, mstari wa kwanza hapo.
Nami haya ndiyo Bwana mwambia Koreshi masihi wake, ambaye nimeshika mkono wake wa kuume ili kutisha mataifa mbele ya.
Twende pole pole, anza tena.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi mtumishi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kulia ili kuitisha mataifa mbele yake,
Ili kutiisha, kufanya urespektiwe, uheshimiwe.
kutisha
Kutiisha ni kukufanya uheshimike.
yes, mataifa mbele yake, nami nitalegeza nguvu za wafalme,
Nami nitalegeza nguvu, nitalegeza nguvu.
za wafalme, za wafalme,
Wafalme hawa ni akina nani?
Wafalme wa mataifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitalegeza nguvu za wafalme, si wafalme wa kimataifa ambao mnawajua. Hapa niliwaambia according to the Bible in the book of Daniel, kuna ufalme huwa unakaa hapa.
Yes.
Kuna wafalme huwa wanatawala kwa anga ambao huwa unazuilia vitu mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli kama hangeendelea na kuomba, Danieli kama hangeendelea na kuita, hange hata kujua, hangeweza kujua ya kwamba ufalme wa Persia, na tunajua tu ufalme wa Persia, kuna wengine they are almost 6 kingdom ambao huwa zinaruru kwa anga. So ufalme wa Persia ndio ulikuwa umeshika majibu ya Danieli, na mpaka malaika akakuja akamwambia Danieli, maombi yako ilijibiwa kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza wakati uliomba. Hebu turudi katika hiyo neno. Alafu na wewe ikuwe hakuna kitu unafanya, ikuwe hakuna kitu unajua, yaani kila kitu kwa maisha yako uliweka free, uliweka maisha mteremko free. Hata wakati mahali nafaa ipate uweke gia mzito, wewe uliweka free. Wewe ni Mkristo wa kweli. Amen.
Amen.
Unaambiwa mume wako anaenda, kuna mtu anamchukua na unasema acha aende ako mzima. Wewe uko sawa? Bwana yako, baba yako, bwana yako anaenda, mke wako anaenda, unasema kila kitu iko sawa. Bora hata mfungo kama nini na gazeti, akuwe nyama akule na mdomo. Turudi hapa.
Nami nitalegeza nguvu za wafalme ili kufungua milango mbele yake.
Ili kufungua milango mbele yake,
Mbele yake. Hata malango hayatafungwa.
hata malango hayatafungwa.
Tu.
Tuthiĩ na mbere.
Nitakwenda mbele yako.
Sasa ni Mungu hapa anasema, anamwambia nani?
Koreshi.
Koreshi, nitakwenda.
Mbele yako.
Hebu kuja hapa Kinyanjui. Kaa hawa Wanjiru. Haya tuseme kuja hapa kama haha. Ende sana. Tuseme huyu ni Koreshi, si ndio? Na ni mtumishi na masiha wa Mungu. Naye Mungu ako hapa. Anamwambia Koreshi, katika safari tukienda, mimi Mungu nitaenda mbele Sasa tuseme huyu ni Mungu.
yako.
Unasikia Koreshi? Sasa huyu ni ataenda mbele kumaanisha vita zako zote atakupigania.
Mungu yako,
Anamwambia Koreshi, mahali ambapo utapata kitu kimefungika, nitafanya hiyo malango ifunguke.
Yes.
Akamwambia Koreshi ya kwamba mahali ambapo utafika, ya kwamba uone hawa wafalme wameshikana ili wakuumize. Akamwambia Koreshi, hizo pingu zao nitazilegeza na nizikate zote.
Amen.
Kisha kwa sababu ya security, kwa sababu ya kila kitu ikuwe sawa, Mungu akamwambia Koreshi, mimi nitaenda mbele yako, nitakutangulia.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Haya, wewe Ngai ndũgĩthiĩ rĩu. Huyu ndiye Mungu, wewe fuata Mungu. Mungu ni huyu. Wewe Mungu si uende. Si ufuate, ufuata Mungu. Si nifuate mimi. Akamwambia Koreshi, mahali popote ukienda nitakuwa nimekutangulia mbele. Kwa kila mahali, mlima, kwa kuteremuka, kwa kupanda, nitakuwa pamoja na wewe.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huwa mstari mwingine namna gani?
Nami nitakupa hazina za gizani.
Nami
Hazina za gizani.
nitakupa hazina za gizani. Usiotoe hapa, ushikilie hapa, uweke pause. Listen for this. Ni kũrĩ ũtonga ũkoragwo ũhithĩtwo nduma-inĩ. Kuna utajiri huwa unawekwa kwa giza, na yule mtu anajua mahali huo utajiri iko. Sio your uncle, sio your father, sio your friend. Hapana, anayejua huo utajiri mahali iko Mungu peke yake.
Amen.
Biblia inasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Gizani na mali zilo za mahali pasiri.
Atiriri, ni mũinyuĩ mũtiraigua kĩhunjio gĩkĩ no ndĩmũhũre. Mnasikia hii mahubiri? Biblia inasema ya kwamba Mahali pasiri, kuna mahali vitu huwa zimefichwa, haionekani hata ufanye namna gani.
Yes.
Pale kitambaa giki, toa hii. Mnaniona? Mnaniona? Mnaniona?
Yeah.
Mnaniona? Hamunioni, ni vile mlikuwa mmeniona mbeleni. Sasa mna gesi venye niko. Lakini kwa saa hii unaona venye nafanya. Hata nikikukomba, hata nifunge macho utajua.
Hapana.
Kuna baraka zimewekwa mahali pasiri, lakini hauwezi ona. Zimefichwa tu namna hiyo. Wewe unatafutaka kazi, unatafutaka pesa, unatafutaka kila kitu, haujui iko mahali wapi. Lakini Bwana akasema aje? Hebu soma hiyo neno.
Nitakupa nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa
Na mali zilizofichwa
za mahali pasiri.
za mahali pa siri.
Siri.
Hapa nimejificha ni mahali pa So hauwezi ona unless kuwa kuna mtu atakuja afungue.
siri.
Chama ndukaweherie kinyamũ gĩkĩ. Si ukuje uondoe. So nimetoka mahali pa siri. Now everybody, anyone can able to see me. Unaweza nitazama na unione.
Amen.
Katika zile vitu ambavyo vimewekwa mahali pa siri, not unless Mungu aingilie, unaweza kaa ukuwe miaka 30, ugonge 40, uchape 50, ugonge 60.
Yes.
Sasa 70 bado unasema uko na maono. Maono ya kwenda wapi na 70? 70 viungo vingine za mwili zimelegea.
Yes.
Joint zingine za mwili zimelegea. Hauwezi enda mbio. Hauwezi kimbia.
Yes.
Hauwezi kaa, meno ni kidogo kwa mdomo.
Yes.
70.
Amen.
70. Ni mtu anaanza sasa kuinama. Kama kuna malango ya kwako ambayo iliyofungwa ilifungika ni miaka hii ya 30, 40, 50, 20s.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Unasikia Kiswahili?
Mm.
Kama una nafasi ya kufungua malango iliyofungika ni hii miaka 20, 30s, 40s, 50s usajipanga.
Amen.
Ukifika na huko 60, 70 ni neema.
Amen.
Ni Mungu akupe neema. Ndio maana Sara anasikia akiwa miaka 80, anasikia wazee na huko na baba na mzee wanaongea, mume wako, mke wako next year atapata katoto ka kijana. Sara anakanda chapati, anakanda akiwa jikoni anacheka. Naangalia na huku anaona gai mundu tani no one mwana, mtu kama mimi anaweza pata mtoto. Paka anacheka peke yake.
Yes.
Lakini Mungu akamwambia Sara, unaona hiyo kicheko umecheka, utakicheka siku ile utaona katoi kakinyonya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo miaka ya huko ni neema. Mungu akutumanie tu akuje kwako. Wakati wako wa kudeal na vitu, kung'ang'ana na vitu, kupambana na mambo ni hiyo, ni sasa.
Amen.
Hiyo imesema aje? Hiyo tumehubiri hapo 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 tu, hiyo mstari tumebakisha. Na no turekerie hau.
Upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana,
Pate kujua ya kuwa mimi ni Bwana
nikuitaye kwa jina lako.
Nikuitaye kwa jina lako. Unaitwa nani wewe? Kila mtu sema jina yake.
Kariuki.
Eh?
Kariuki.
Eh?
Kariuki.
Na usijiite naked mwili ulikuwa unaitwa shule.
Naam. Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako. Nimekupa jina la sifa.
Nimekupa jina
la sifa, la sifa, la sifa.
jina jina
Ijapokuwa hukunijua.
Ijapokuwa Ijapokuwa Si wewe umejua.
hukunijua. hukunijua. Yes.
Sasa Mungu atasema haujui.
Hapana.
Ijapokuwa hukunijua. Mungu anasema atakupa jina la
sifa.
Unaweza sifiwa na ng'ombe moja. Kwenu ushago mnaweza heshimiwa na nikafureshe kamoja, na saa nyingine kanakosa mpaka dawa za minyoo.
Eguno karĩa ka maatha.
Hiyo itafanya mpate sifa huko. Mbuzi tatu zitafanya mpate sifa. Wakati kuna mwingine kwa kijiji ako na mbuzi 200.
Amen.
Umbwa yenyewe, umbwa inahitaji maombi, maana umbwa inatembea hivi. Ilikuliwa na minyoo 2025, 22.
Bosco
Na mpaka wale hata minyoo haijawahi. Umbwa inakaaga hivi. Hata ikiona wageni inasimamaga na style kama imejishika. Ni minyoo. Alafu niambie kama huko kutapata sifa.
na ukuta inabweka Bosco.
Haujawahi tembea mahali. By the way, let me tell you this secret. Ukitaka kujua mahali familia ushago, hawa watu wamebarikiwa, angalia pusi na umbwa.
Na choo
Ukiona umbwa inalia machozi, pusi, uone pusi anakuangalia kama analia.
na jivu kwa macho
Na unaona kako na jivu, kanafanya kasikio hivi. Unajua kapusi kanafanya kasikio hivi. Kanakuambiaga fanya kitu bwana, huku si kuzuri. Fanya maneno bwana.
kadogo kanasimama na ukuta.
Umbwa nayo unaona imebabuka. Umbwa imebabuka ngozi, manyoya, manywele hakuna, inakaaga na style hivi. Wakati tu inasikia kuna kaagwa nyama, hiyo mbwa inasikuaga. Wakati hata utasikia inabweka na hakuna mtu inaona. Ni kusema inasema huku ni kuzuri, kuna harufu unasikia. Utasikia imeenda imesimama na hapo, wu, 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 hakuna mtu imeona, ni kaharufu imesikia huko.
Amen.
Na inataka isisahaulike na bado itasahaulika. Itatupua mfupa ing'ang'ane, itasema kulikuwa kuzuri, maana leo nimeng'ang'ana lakini hakuna kitu nimekula, juu imeng'ang'ana na mfupa kisha ikatupa. Sasa utapata sifa na ile kung'ang'ana, sifa, sifa, sifa. Lakini kama mtu ako na ng'ombe 300 hata 15
Kana sifa. Kana sifa.
ako na sifa. Haleluya.
Amen.
Ujenge kinyumba. Kama kwetu kuna nyumba, mzee kwake ni kama estate, ni town. Alifanya kwake town. Na kwake gate ni 6 kuingia. Tunamuitaga so and so Wathegege. Wathegege means segege. Maana huko ku access uingie ndani. Siku moja kulipatikana mtu akakufa. Sasa tukafunguliwa hiyo milango tuingie huko. Unaona tulienda kuomboleza. Wewe unafikiri tulienda kuomboleza kwa sababu ujue mimi nilikuwa kipi 10 years. Sisi tulienda kwa shamba kukula maavocado. Avocado mimi naioneaga wapi? Kwa picha. Alafu nimefungua malango nimeingia kwa tajiri. Alafu wewe uniambie niende nikaomboleze. Ninaomboleza kwa mimi avocado ikiwa imeinama hivi.
Na machungwa ya yellow.
Na sijaokoka. Na sijajua Mungu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu turudi katika hiyo. Tokyo hau.
Kwa ajili ya Yakobo
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu,
mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa,
nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa,
ijapokuwa hukunijua.
ijapokuwa huu. Mstari wa 5 tunamalizia wa 6.
Mimi ni Bwana,
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine,
wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu,
zaidi yangu
hapana Mungu.
hapana Mungu.
Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua.
Nita dora.
Mimi
Mimi ni Bwana.
wala hapana mwingine zaidi ya mimi, hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua,
Mstari huo mwingine,
ili wapate kujua
ili wapate kujua
toka mawio
toka mawio ya jua kumairathero
ya jua rĩa riũa na toka magharibi ya
na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi.
zaidi mimi
Mimi ni Bwana wala hapana.
mwingine.
Ni nani anakataa hivi na anakataa na vujo? Mstari huo mwingine,
Mimi naiumba nuru
mimi naiumba nuru
na kulihuruku giza.
na kulihuruku giza,
Mimi nafanya suluhu
Mimi nafanya suluhu
na kuhuluku ubaya.
na kuhuruku ubaya. Rĩu kĩu nĩ gĩthweri kĩrĩkũ?
Mimi ni Bwana
Ubaya. Mimi ni Bwana nitetaye hayo.
ni yote.
Hebu tupatie Kiingereza tujue hii kuhuruku. Kuhuruku na kulihuruku. I form the right and create darkness.
And
I make peace and create calamity.
make and calamity. I alone
I the Lord do all these things.
thee.
Calamity. Unanyita rĩu, eh? Si kila mtu sasa ameelewa calamity. Mungu ambaye anaweza fanya hizo mambo yote kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna marango uliona kwako ilifunguka, ilifungwa. Nafasi ya kufungua hiyo milango kesho, sio next year. Bwana Yesu asifiwe. Ni leo. I say it is today. Niliwapatia story. Kwetu tulikuwa watu wa A, A, A. Lakini hakuna mahali tulikuwa tunaenda high school kwa sababu marango ilikuwa imefungwa. Hata I think kitu fifth born ndiye alifanikiwa akaingia university kidogo, lakini kwa sababu marango ilikuwa imefungwa hakufaulu kumaliza tu university. Akakuja akapatana na mtu he, he, he. Mtoto he, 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 ameoleka hep, hep, hep. Baada ya miaka ingine kidogo t. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikuambie, kama kuna wakati unafaa kudeal na vitu zingine ni wakati huu uko na nguvu. Let me repeat this even if it's 10 times. Bwana Yesu asifiwe. So mpaka shule, mnakumbuka shule tulikuwa tunapangwa number 1, number 2, number 3. Ilikuwa hata mwalimu anajua obvious familia fulani ndio wako number 1 kuanzia class 3, 4, 5, 6, 7 and 8. Lakini kuna kitu ingine walikuwa wanajua, hakuna mahali wanaendaga beyond that. So wakati tulipookoka, it was for us to know the truth and that truth to set us free. Tukaanza kupigana na hii roho tulipojua ukweli.
Yes.
You can't imagine mahali ambapo watu wamebarikiwa ni wasomi lakini hawaendagi mahali. Na mtu akikufa atoke hii dunia anatokaga vile alivyo, na hakuna na ukienda mbinguni ufike huko hakuna kuchungulia chini, hakuna ati uchungulie chini, hapana. Biblia haijaandika. Lazaro alikuwa anaomba, alikuwa yule Kitsonko, alikuwa yule gitoka kiale mwakini, na kilikuwa hakikuwa kinaona chini, kilikuwa kinaona mbele kwa Mungu, hakikuwa kinaona huku chini. Yeye alikuwa anasema, si kuona haimuthomaga ku. Alikuwa anasema, anamwambia ati mimi ni hata niko na ndugu wangu watano, ninaomba tu uniruhusu niende nikawahubirie wakuje, ndio wasikuje huku. Anaambiwa na huko chini pia kuna Moses na Elia wanahubiri.
Na Mose.
Akasema na sasa itakuwaje? Si basi kama huyu naona huyo jamaa nilikuwa nimemwajiri huyu Lazaro, si umruhusu na yeye aingize kidole chake kwa maji anitubuka, aniguse ulimi, ninateseka. Akawaambia hiyo ni yako, hiyo ni yako wako na hii ni ya huku. So ukiwa mbinguni hakuna kuchungulia chini ama ujue kuna endaje. Wakati wa kubadilisha mambo ni wakati huu.
Yes.
Hata mtu akikufa hautaenda uchungulie uone kama bibi yako alipendwa na mwingine, ama uchungulie baba bwana wako uone kama alipendana na mwingine, ama watoto wako walisoma hata hawakusoma. Hautachungulia. Ukishatoka hii dunia umetoka. Hui hui. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. So kama kuna vitu ya kufanya, hakuna vitu takuwa tuna control watoto wako na familia yako na watu wenu eti kama umekufa. The time to control them it is as you this time you are alive. And the only thing that you can use to control them, it is to pray and to break every bondage ambayo imekuwa kwa life yako. Hii mahubiri ni mzito, eh? Ni mzito sana. Hallelujah.
Kuna maandiko nilikuwa natafuta katika hiyo neno inasema katika ule utajiri wa giza na utajiri mwingine umefichwa kwa maji. Praise the name of the Lord. Iko tu kwa haya maandiko tumesoma. Utajiri ambao umefichwa kwa maji. Na kama umefichwa hauwezi ukauona, hauwezi ukaufikia. It is for you to pray and to read the Bible. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema wakati mtajua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka uhuru. If you don't know the truth, hauwezi ukajua. Wale watu ambao wanajua sheria ndio utawaona katika mahakama wakisema, my lord, Article 202 it says. Unapata kama mtu kadogo kafupi kamesoma sheria imekaigia, kamuri ni kadogo, nyama hakana, waist ni ya 27, lakini sheria unasikia kanamwambia judge, my lord, kanasubua kimzee kimenona, tumbo iko hivi, kimewekelea hata kwa meza kwa sababu ya kusoma. It is only when you know the truth that truth will set you free. Kama haujui sheria inasema namna gani, si utafukwa na sheria yenye haujui? Si utaonewa? Nimraigua. Si utaonewa? Si kutafanyiwa kinyume nyume hivi, kufanyika kitu yenyewe wewe haujui. Lakini wakati umejua, unasikia Bible inasema, the Bible says in the book of Deuteronomy 28 and verse 15 that I the Lord, I will bless the work of your hands. So wachana na hiyo takataka zingine za shaitani. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Full stop. Wacha kuuliza ni kazi gani? Wacha kuuliza ni peremende nitauza. Wacha kuuliza ni kazi gani nitafanya. Wacha kuuliza nitaanzia nini. Anything that you start by faith. Bible says kwamba atabariki kazi ya mikono. Na mimi nimeona watu wanauza peremende wakivurumisha gari. Nimeona watu wachuuzi wanauza mananasi, wanunuzi wanafanya uchuuzi wa uji, wamenunua mashamba, wamejenga. Wewe unasoma unangoja uende ofisi. Uende ofisi gani? Hiyo ofisi ni ya babu yenu. Hiyo ofisi iko na wenyewe. Kufika hiyo ofisi, it is by power of prayer ndio upata nafasi huko. Sikuambia haiwezekani, inawezekana, lakini uache hiyo uvivu uko nayo ya maombi. I was expecting no amen there. So it's not a surprise to me. Bwana Yesu asifiwe. Kufika mahali mtu anataka kufika ni kuamini Mungu na kuomba. Lakini wewe ukisema yote uliyakubali vile yalivyo, wacha iende, haujaokoka, Bwana hakukuja jana, wewe umeridhika, tulisema yote tuachie Bwana. Watoto wangu siku moja Mungu atatukumbuka. Vitu zingine uchukue hatua. Uende ujue ni nani huyo anazuiaga bwana yako asikuje nyumbani. Na umwambie utamkata sikio. Uache kucheza na bwana yangu wewe. Alinipenda mimi tukiwa wawili, wachana na bwana wangu. Akishajua umemstuka, umemjua, ataanza kulenga laini. Akisikia sikio itaenda. Lakini ukiridhika tu ukae hivi hata kama sio serious. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulipoelewa kile ambacho huwa kinasumbua kwetu, tukaamini Bwana. Kuna digrii ngapi? Unazijua? Kuna digrii ngapi? Mwali? 1, 2, 3. Kuna digrii ngapi? 4. As we are talking. Na mimi some few years to come takuwa baba daktari. Father? Father? Oh, hata hapo msipige makofi. Nilikuwa najua tu. So vitu zingine the Bible says this kingdom suffer violence. Ufalme huu ni wa kung'ang'aniwa, na wale wanaong'ang'ania ndio wanaupata kwa nguvu.
Amen.
Ninakumbuka siku moja nilikuwa nakumbuka Pastor Pat. Maombi niliombea mahali kwa Karabat, Nairobi West. Unaona hizi pavement zinajengwa za Karabat. Niko na majaketi yangu. Nimekosa kuuza, ni saa 5 inaenda saa 6. Sikuacha kitu kwa nyumba, niliacha 200. Na hiyo 200 nilikuwa najua haiwezi tosha. Alafu mimi hata fare ya kurudi ni saa 6. Hakuna.
Na sasa kunataka kunyesha. Swali ile nilikuwa nauliza Mungu ni hii. Mungu, unataka kunyesha na mimi unajua kwangu hakuna chakula. Sababu kukinyesha nitaenda school. Tulikuwa tunaita school. Kukinyesha utaenda usunguke hivi uze. Niliambia Mungu sasa mambo ni mawili. Na hapa sitoki. Ndauga ndirauma. Ona yaura haha ndikuma njũragĩra haha. Maũndũ merĩ, unipee pesa ama uniue hapa. Vitu zingine lazima ufanye nini? Kukakaa hivi, vitu zingine ni funny. Vitu zingine ni mpaka ule hata Mungu saa zingine atakaka ukali. Mimi niliona mtu anakanyaga katisho. Naona huyu amekanyaga katisho. Sasa hiyo kunanyesha, mimi sasa ninakaribia. Sasa nashinda hii tisho inakanyagwa hapa na watu, kunaenda aje? Nikakuwa interested sana na hiyo tisho. Nikaenda nikachukua. Sikutolea hapo. Nilitoka nikasema uradabirere basha. Hata kama tanzi hazitoki bado nikabalalalalalalalala. Nikasikia saa hiyo ninasukuma, ninafinya kidogo, nasikia kuna kitu mzito, lakini isikuwe ni gazeti rekerere, isikuwe ni karatasi ra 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 ra. Yaani kila kitu nafanya. Kwenda kufungua nikapata kuna elfu ngapi? By fire, by force. Mungu alikuja ama hakukuja? Na wewe unakaa hapo de. Tuhame comfort zones. Every comfort zones that you are in, uhame. Lazima udiru na vitu kiroho, kimaombi, na kiaction, na watu wa kiroho wakubali kuchoka. Bwana Yesu awabariki. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Simameni kwa miguu yenu. Naomba tuwekewe worship kidogo. Producer wetu wa keyboard. Hallelujah. Comfort zones. Kama Mungu hangenihurumia.
Yesu.
Maombi moja nilikuwa naomba nikiwa mchuuzi. Nilikuwa namwambia Mungu, hii kazi nikilemewa kuenda, nikigojeka hakuna kazi na hakuna pesa. Nikilemewa, nikishikwa na polisi hakuna pesa na hakuna kitu nitapata. Nilikuwa naambia Mungu, Mungu nitafika hata miaka 40 na hii kazi ni nzuri, ni kweli, lakini nibadilishie. Na Mungu akasikia maombi. Na Mungu akasikia ombi la moyo wangu. Kama Mungu hangesikia maombi yangu, kama Mungu hangenijibu maombi yangu, singekuwa kile nilivyo siku ya leo. Lakini kwa ajili ya uaminifu wa Bwana, wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu, wapendwa. Anasema omba nitakupa, bisha na utafunguliwa.
Peke yangu sitaweza,
Oh my God. Nilikuwa najiuliza nitatembea miguu miaka ngapi? Ninakumbuka nikirani barabara niliyokuwa naitumia kwenda taoni. Ninatoka hapa ninaenda kutafuta chakula kwa ndugu yangu Kibera, ninamkosa. Kisha ninarudi tu kwa barabara na njaa yangu. Lakini leo ninalisha watoto wa yatima. Leo siwezi lala njaa.
peke yangu sitaweza,
Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Ninapoenda kuomba nawe, ninaposema ombi la pamoja, milango yote iliyofungika leo ninaomba ikafunguke.
wako Bwana, uwepo wako
Malango iliyofungika ya kwetu, malango iliyofungika ya familia,
pia
leo naomba ifunguke. Milango ya kimataifa, milango ya biashara, milango iliyofungika, milango ya kuoleka, Milango iliyokuwa, milango ya kibiashara, milango ya amani iliyofungika, kila malango sahi naiamurisha, naiamurisha ifunguke, naiamurisha ifunguke, naiamurisha ifunguke, naiamurisha ifunguke katika jina la Yesu Kristo.
weza, uwepo wako
Kama Mungu kenikabali Ngai ũngĩahithirie ũthiũ waku, Ngai ũngĩagire gũthikĩrĩria, Ngai ũngĩagire kũndora na ritho rĩaku, ndingĩrĩ kĩrĩa ndĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Singekuwa vile nilivyo siku ya leo,
Mbili
lakini Bwana kwa rehema yako, Bwana kwa nguvu yako,
itanifuata
wewe huwa unasikia, wewe unajibu maombi. Mama ya Lariseria,
takaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
fungua kinywa chako, fungua kinywa chako tunapomwabudu Bwana, tunapolitukuza jina lake, tunaposema Bwana wanastahili.
Hema hakika wema nazo fadhili
Shetezeria ridere shekelida rikana mazeria ridibishitiziria. In the name of the Lord Jesus.
zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana
Sema na Bwana kwa dakika moja. Mwambie Bwana tu kitu.
siku zote za
Mwambie Bwana kitu. Mwambie Bwana jambo.
hakika, hakika wema nazo fadhili
Mwambie Bwana aliniambia atanitangulia. Alisema ataniongoza. Alimtangulia Koreshi. Alimuongoza Koreshi. Alisema ataenda mbele yake.
zitanifuata mimi.
Hata leo Mungu akutangulie. Leo Mungu atembee mbele yako. Leo Mungu apigane vita zako. Leo Mungu ajibu maswali yako. Leo Mungu akufungulie malango. Malango iliyofungika, malango iliyolemea, malango ya kizazi, malango ya kijamii. Nasema ifunguke. Fungua malango. Fungua malango kila moja.
Yesu
Fungua malango. Fungua malango.
heshima.
Fungua malango. Yes. Malango ya kifamilia. Malango hiyo.